Naitwa Mwalimu Magesa, ni mwalimu wa kanisa la Nyegezi, mwalimu wa darasa la chekechea, na huo ni umri wa miaka 4 mpaka 6. Na leo unaenda kuletea somo la pekee ambalo ni somo la 8 ambalo lina kichwa kinachosema mmoja alisema asante. Nikukaribishe ufuatane nami katika somo ili uweze kubarikiwa. Mbele yenu hapa kuna boksi na huu mfuko. Humu kwenye box kuna vitu ambavyo sivifahamu na kwenye mfuko kuna vitu ambavyo sivifahamu. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitaenda kuingiza mkono wangu kwenye box bila kuangalia na kwenye mfuko bila kuangalia. Alafu kwa kutumia hisia za mwili nitasema hicho kitu ambacho nimekigusa ni kitu gani, na baada ya kusema nitakitoa tukione. Nitaanza na box bila kutazama, nafungua, alafu ninagusa kitu cha mviringo, na nadhani kulingana na kitu hichi, hili litakuwa ni chungwa. Hili litakuwa ni chungwa. Ni chungwa. Haya, tunaendelea. Ninagusa kitu kingine kwenye boksi, ni kitu fulani kilaini laini, na kwa namna kilivyo kilaini nahisi hii itakuwa ni pamba. Kama mnavyoona. Basi nimemaliza upande wa kwanza. Nienda upande wa pili kwenye mfuko. Upande wa pili kwenye mfuko ninagusa kitu fulani kigumu na nahisi kimekauka, kimechongoka. Hili litakuwa ni gome la mti. Hili ni gome la mti. Alafu ninagusa kitu kingine, ni kitu kigumu, na kwa hisia zangu hili litakuwa ni jiwe. Hili litakuwa ni jiwe. Wow. Sasa Mungu ametupatia uwezo wa kushika kama ninavyoweza kushika chungwa, ninavyoweza kushika gome la mti, na uwezo wa kuhisi. Kwa hiyo Mungu ametupatia uwezo wa kuhisi kwa kupitia sehemu za mwili ambazo zinaitwa neva. Neva ni sehemu za mwili ambazo zinakusaidia wewe ushike, ujue kama hichi kitu ni kilaini au hichi kitu ni kigumu. Kwa hiyo Mungu ametupatia hizo ili zitusaidie kujua kama hichi ni kitu kigumu, hichi ni kitu kilaini, lakini pia kitu fulani kama ni cha moto au cha baridi. Tukumbuke kwamba katika somo la leo na inasema mmoja alisema asante. Sasa nikuulize swali, mtoto unayenisikiliza kule ulipo huko nyumbani. Hivi unadhani kama Mungu asingetuwekea hizo neva za kuweza kuhisi, unadhani nini kingetokea? Unapokuwa na tafakari, ngoja nikupe jibu. Mtu anapokosa neva za fahamu zinazomsaidia kushika na kuhisi, anaweza akaweka mkono kwenye moto na akaungua bila kufahamu kama anaungua. Kwa hiyo tunapoendelea kujifunza somo letu, tukumbuke ujumbe wetu wa leo. Ujumbe wetu wa leo unasema hivi: Mungu wangu nitakushukuru. Sorry, ujumbe unasema tunamwabudu Mungu kila tunapomshukuru. Hebu turudie na watoto wote. Tunamwabudu Mungu kila tunapomshukuru. Kisa chetu cha leo kinawahusu wakoma 10 na mkoma mmoja ambaye baada ya kuponywa na Yesu alisema asante. Siku moja Yesu alikuwa akitembea na wanafunzi wake. Walipokuwa wakitembea, walikuwa katika njia ya kuelekea Yerusalemu. Walipokuwa wakitembea kwa mbali, Yesu akasikia sauti. Aliposikia sauti, ilikuwa ni sauti ya watu ambao walikuwa wanasema, Bwana, Bwana, utuonee huruma. Yesu alipogeuka na kuwatazama, aliona watu 10. Aliwaona watu 10 waliokuwa na ukoma. Walikuwa watu 10. Hem, tuwahesabu kama ni watu 10. Tunaanza na upande wangu wa kulia huku nilikonyosha kidole. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, vizuri. Najua tunahesabu wote watoto.
Tunarudia tena kwa mara ya mwisho, tuanze moja kuanzia kuliponyesha kidole. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Na hawa watu wote, hawa watu 10 walikuwa wana ukoma. Ukoma ni ugonjwa ambao mtu akiupata anaanza kutoka vipele usoni. Kama mnavyoona hawa usoni wana vipele, wanakuwa na madonda usoni, lakini sehemu za mikono kama mnavyoona sehemu za mikono huo wekundu wekundu ni vidonda, lakini pia na sehemu za miguu. Lakini kitu kingine kuhusu ukoma, mtu anapopata ukoma au alipokuwa akipata ukoma, hivi vidole vya mwili hivi, yani mtu anakuwa haisi chochote. Anaweza akaweka mkono hivi kwenye moto, mtu ambaye ni mkoma anaungua kabisa, anaungua, lakini haisi chochote. Lakini pia unapokuwa na ukoma, una vidole vyako vinakuwa vinaenda vinalika, ndio maana mnaona wakoma wengine vidole vinakuwa vimejikunja. Sasa katika kisa chetu cha leo walikuwa ni hawa wakoma 10 ambao walimuita Yesu akamwambia, Bwana, Bwana, tunaomba utuonee huruma, uturehemu. Yesu aliposikia ile sauti akaguswa, akajawa na huruma. Lakini kumbuka, katika kipindi cha Yesu mtu alikuwa akipata ukoma, walikuwa wanamtenga katika familia, wanamfukuza, wanamwambia ondoka, wanamtoa katika familia. Lakini kana kwamba haitoshi, wale watu waliokuwa na ukoma walikuwa wanatengwa na jamii, wanaenda sehemu ambayo ilikuwa ni mbali, sehemu ya upweke, wanaishi peke yao, bila wazazi, bila baba, bila mama. Yalikuwa ni maisha ya huzuni na ya kusikitisha. Lakini kana kwamba haitoshi, hawa wakoma alipokuwa akitembea, walikuwa wakikaribiana na mtu, walikuwa wanatakiwa kusema maneno haya, najis, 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 ili yule mtu asije akamsogelea karibu na yeye akapata ukoma. Sasa nikuulize swali wewe mtoto, uumwe ugonjwa ambao utakutenga na familia yako, lakini utakutenga na baba na mama, lakini wanajamii pia watakutenga. Alafu ukiwa na huo ugonjwa, mtu akikukaribia unasema najis, najis. Nikuulize swali wewe mtoto, ungejisikiaje? Najua ungejisikia vibaya. Wengi wanasema ungejisikia vibaya. Hivyo ndivyo hawa wakoma walivyojisikia, walijisikia vibaya sana. Sasa sikilizeni watoto, hii sehemu inayofuatia nataka nikisema wakoma, wewe utasema najis, najis. Hebu tujaribu. Wakoma 10, najis, najis. Najua mnaitikia hivyo. Okay, vizuri, asanteni sana. Sasa wale wakoma 10, najua mnaendelea kusema najis, najis. Walipomkaribia Yesu, Yesu akajawa na huruma alipowaona. Yesu alipowaona akaamua kwamba atawaponya watu hawa. Yesu alichokifanya akawaambia, enendeni mkajionyeshe kwa kuhani. Na wale wakoma waliposikia wakajifikiria, lakini wakaamua kwenda. Sasa wakawa wanatembea, wale wakoma 10 wakawa wanatembea, wakawa wanatembea kuelekea kwa kuhani. Wakawa wanatembea, wakawa wanatembea, wakawa wanatembea, wakawa wanatembea, wakawa wanatembea, wakawa wanatembea. Walipokuwa wanatembea wakaanza kujiangalia, wakaanza kujiangalia, mbona usoni yale madonda ya usoni yanaenda yanaisha? Mbona mikononi yale madonda ya mikononi yanaenda yanaisha? Wanaendelea kutembea, wanaendelea kutembea, wakiangalia miguuni, mbona yale madonda ya miguuni yanaenda yanaisha? Wanaendelea kutembea, wanaendelea kutembea, na baadaye walipokuja kuangalia, mwili wote umepona, hawana tena ukoma, hawana tena ukoma, na walikuwa na furaha, wakarukaruka na kushangilia kwa sababu Yesu alikuwa amewaponya. Lakini mmoja akafikiria kati ya wale 10, mmoja akafikiria. Walikuwa ni watu 10. Baadaye wakawa wamepona ukoma. Walipokuwa wakitembea wakapona ukoma, kama mnavyoona hapa, wamepona ukoma, hawana tena ukoma. Lakini kati ya wale watu 10, mtu mmoja akaanza kutembea, akatembea, akatembea kurudi kwa Yesu, akatembea, akatembea, yule mtu mwenye ukoma akatembea, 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 akatembea. Na alipofika kwa Yesu, akafika akasujudu, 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 akasujudu miguuni pa Yesu. Alipofika akasujudu, Akamwambia Yesu, nashukuru, nashukuru kwa kuweza kuniponya ukoma. Akawa anamshukuru sana Yesu, anasema msifu Mungu, msifu Mungu, msifu Mungu. Mtu mmoja akakumbuka kushukuru. Sasa nikuulize swali wewe mtoto, mara ngapi katika maisha yako umeshamshukuru Mungu? Mungu anapokupatia uzima, Mungu anapokupatia familia ya wazazi wanaokupenda, Mungu anapokupatia ndugu wanaokupenda, Mungu anapokupatia afya njema, hebu kumbuka kumshukuru Mungu. Na ujumbe wetu wa leo unasema tunamwabudu Mungu tunapomshukuru. Tunamwabudu Mungu tunapomshukuru. Hebu turudie wote kwa pamoja. Ndiyo, tunamwabudu Mungu tunapomshukuru. Kuna namna mbalimbali ambazo tunaweza tukamshukuru Mungu. Mojawapo ni kwa njia ya maombi. Lakini kitu kingine ambacho tunaweza kumshukuru Mungu, tunaweza kumshukuru Mungu kwa njia ya wimbo au kwa njia ya nyimbo. Na leo tunaenda kuimba wimbo wa kumsifu na kumshukuru Mungu. Na wimbo ni wimbo wa shukrani kwa Mungu kwa sababu anatupenda, anatulinda. Tutaimba wimbo sasa. Hebu weka pause. Tutasimama wote, nitaimba kwa ishara na nyinyi mtanifuata. Sifu msifu e watoto wote, yupendo, yupendo. Sifu msifu e watoto wote, Mungu ni upendo. Tunampenda e watoto wote, yupendo, yupendo. Tunampenda e watoto wote, Mungu ni upendo. Shukuruni e watoto wote, yupendo, yupendo. Shukuruni e watoto wote, Mungu ni upendo. Amina, mbarikiwe. Najua tulikuwa tunaimba wote, tumejifunza kumshukuru Mungu kwa kutumia wimbo au kwa kupitia wimbo. Kuna namna mbalimbali ambazo tunaweza kumshukuru Mungu na kuna njia mbalimbali ambazo kwazo tunaweza kumshukuru Mungu kama tunavyojifunza katika somo letu la leo. Kumbuka ujumbe wetu wa leo unasema tunamshukuru Mungu tunapomwabudu. Tunamwabudu Mungu tunapomshukuru kwa maana nyingine. Na leo tutaenda kumshukuru Mungu kwa kupitia lugha mbalimbali. Kwa Kiswahili tunapotaka kushukuru huwa tunasema asante sana. Kwa Kiingereza nani ananiambia watoto? Okay, vizuri, najua mmeshasema, nimesikia kule mmesema. Kwa Kiingereza tunasema thank you. Hem, turudie wote, thank you. Lakini kwa Kichina, wangapi wanafahamu Kichina? Najua mnafahamu Kichina. Kwa Kichina unasema shishe, shishe, maana yake ni asante. Lakini kwa Kifaransa unasema merci, merci. Kwa hiyo hizo ni namna mbalimbali ambazo tunaweza kumshukuru Mungu. Hebu turudie mara ya mwisho. Tumesema kwa Kiswahili tunasema asante, alafu kwa Kiingereza tunasema thank you, kwa Kichina tunasema shishe, alafu kwa Kifaransa tunasema merci. Hem, turudie wote, merci. Kwa hiyo hizo ni njia mbalimbali ambazo tunaweza kumshukuru Mungu kwazo. Kama njia mbalimbali au lugha mbalimbali ambazo tumezitumia kumshukuru Mungu, pia kuna namna mbalimbali ambazo tunaweza kumshukuru Mungu. Mimi nitawatajia mojawapo na nyingine mtaendelea kutaja kule watoto majumbani. Njia mojawapo ya kwanza, tunaweza kumshukuru Mungu kwa maombi. Kwa maombi tukaomba kumshukuru Mungu. Lakini njia nyingine ambayo tunaweza kumshukuru Mungu ni kwa kuimba, kama ambavyo nimemaliza kuimba muda si mrefu. Lakini njia nyingine ambayo tunaweza kumshukuru Mungu ni kwa kuwaambia watu wengine habari njema kuhusu yeye, na nyingine nyingi ambazo watoto mnazifikiria. Sasa hivi tunataka tuende tumshukuru Mungu kwa ombi. Tunataka tumshukuru Mungu kwa ombi. Na wote mnaonitazama huko majumbani, watoto wazuri, nitaomba na nyinyi mtarudia. Tunataka tumshukuru Mungu. Haya. Bwana, rudia ninavyofanya mimi. Bwana, sikia maombi yetu. Haya, fumba macho, tunaomba wote kwa pamoja. Mungu mtakatifu, tunakushukuru kwa wema wako. Tunashukuru kwa kuwa unatupenda. Tusaidie sisi watoto tukadumu kukupenda na kukutii wewe. Tubariki sote, ni katika jina la Yesu Kristo wote tuseme amina.
Toto, kama ambavyo mnaona, wangapi wanaokumbuka ujumbe? Okay, ujumbe wetu wa leo unasema hivi, nataka turudie wote. Tunamwabudu Mungu tunapomshukuru. Kwa hiyo njia mojawapo ya kumwabudu Mungu ni kumshukuru, kumwambia Mungu asante kwa kutupenda, asante kwa ulinzi, asante kwa kutupatia wazazi wanaotupenda. Lakini namna nyingine ya kumwabudu Mungu ni kuwaambia rafiki zetu au kuwaambia watu wengine habari njema kuhusu Mungu. Na leo tutaenda kuambia ndugu zetu kuhusu Mungu au kuhusu Yesu anavyotupenda na namna ambavyo tunapaswa kumshukuru. Sasa utahitaji kalamu, utahitaji na karatasi. Kwa hiyo kama una kalamu na karatasi, unaweza kwenda kutafuta kalamu na karatasi, alafu tuje tuendelee kwa pamoja. Ukishachukua kalamu na karatasi, utachora pembe tatu ya namna hiyo, mstari mmoja mpaka hapo, alafu chukua kalamu yako, chora mstari mwingine tena mpaka hapo, alafu chukua kalamu yako, chora mstari mwingine tena mpaka hapo, alafu unganisha, utapata umbo la namna hii au pembe tatu. Na baada ya kuwa umeshachora hivyo, utachukua kalamu yako utaandika hapa ndani asante Yesu. Kwa hiyo mimi nachukua kalamu yangu naandika hapa asante, asante Yesu, asante, asante Yesu. Kama mnavyoona hapo tumeandika asante Yesu. Na baada ya kuandika utachukua mkasi, utatafuta mkasi, alafu utachana hiyo karatasi yako kama ninavyoonyesha hapa. Utachana karatasi yako vizuri, utachana karatasi yako, utachana karatasi yako, utaichana karatasi yako, utachana na huku. Okay. Kwa hiyo utakuwa na karatasi yako iliyo hivi imeandikwa asante Yesu. Na baada ya hapo sasa, mtoto mzuri, chukua rangi, chukua rangi, chukua rangi zako. Ukishachukua rangi zako utaanza kupaka rangi hapo na huo ujumbe wako asante Yesu. Ukimaliza utageuza nyuma ya karatasi huku, utaandika vitu ambavyo unapenda kumshukuru Mungu kwavyo, labda familia nzuri ambayo Mungu amekupatia, baba na mama. Labda utamshukuru Mungu kwa kuwa amekupatia afya njema, lakini unaweza kumshukuru Mungu pia kwa ajili ya ndugu zako. Vitu vingi andika huko nyuma ambavyo unaweza kumshukuru Mungu kwako. Na baada ya kuandika hiyo karatasi itunze, alafu muonyeshe rafiki yako, muonyeshe baba. Na unapomuonyesha kumbuka kumsimulia kuhusu kisa cha wale watu 10, wakoma 10. Na kati ya wale wakoma 10 ni mkoma mmoja tu ambaye alienda kwa Yesu akamwambia asante Yesu kwa kuniponya. Kwa hiyo Yesu alifurahi sana, na Yesu anafurahia pia tunapowaambia watu wengine asante. Mungu abariki watoto wazuri kwa kusikiliza, mbarikiwe. Kama ambavyo tumejifunza kwenye somo zuri la leo ambalo linasema mmoja alisema asante, inatukumbusha kumshukuru Mungu kwa wema wote na kwa upendo wake ambao Mungu ametuonyesha katika maisha yetu. Lakini kwa namna ya pekee sasa tumemaliza somo letu, tumejifunza kuhusu wakoma 10 ambao waliponywa, na mkoma mmoja tu kati ya wale 10 ndio alisema asante kwa Yesu. Kwa hiyo na sisi leo tunaenda kumwambia Yesu asante kwa sababu Yesu anapenda tunapomwambia asante. Kumbuka ujumbe wetu leo unasema tunamwabudu Mungu tunapomshukuru. Hebu turudie kwa mara ya mwisho, tunamwabudu Mungu tunapomshukuru. Haya, tutaenda kuomba kwa pamoja. Sasa tutaomba kwa namna ya pekee leo. Utarudia ninavyosema mimi. Our Father in heaven, hear our prayer. Okay, turudie mara ya mwisho, turudie mara ya mwisho. Our Father in heaven, hear our prayer. Okay, omba na mimi. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupenda, kwa kutulinda. Tunaomba utusaidie kama yule mkoma tuweze kusema asante. Bariki familia zetu, tubariki sote. Ni katika jina la Yesu Kristo wote tuseme amina.